Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Moras TV bwana, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Tarehe 20 Februari ilisubiriwa kwa hamu mno na mashabiki na wapenzi wa michezo, mpira wa miguu. Tunazungumzia michezo ya kimataifa, mashindano ya kimataifa, klabu bingwa na shirikisho. Sasa jambo limekuwa jambo, hatimaye mpinzani ambaye alisubiriwa na Simba Sports Club kwenye hatua ya robo fainali yuko hadharani, amejulikana. Kwa hiyo sasa hivi tutaongea na wadau wachambuzi na mashabiki wa mnyama kwa ujumla ili watupe mtazamo wao kuhusiana na matarajio sasa ambayo wanayo kuelekea kwenye robo fainali kutokana na mpinzani ambaye amepatikana. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema ise.
Bwana, taarifa tayari ziko wazi, mnyama ameshampata mpinzani wake kwenye hatua hii ya robo fainali, Al Masry. Bwana, draw ilivyochezeshwa na akapatikana mpinzani wa mnyama ambaye ni Al Masry, wewe umepokeaje huyo mpinzani? Wewe una matumaini gani kulingana na mpinzani ambaye amepatikana?
Kwangu mimi kama shabiki wa Simba, kama shabiki wa michezo Tanzania, taarifa hii nimeipokea kwa uzuri kwa sababu nilikuwa na hamasa na hamu ya kujua nani ambaye naweza nikakutana naye kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo Al Masry ni timu nzuri, ni timu bora, lakini pia sisi kama Simba tunaamini timu yetu na tulikuwa na hamu ya kujua nani tunaweza tukakutana naye, kwa sababu ukiangalia aina ya timu ambazo kwa zimebakia kwenye hatua inayofuata ni timu ambazo zimeimarika. Kwa kwetu sisi imekuwa ni faraja, imekuwa ni furaha kama nchi, kama klabu kuhakikisha tunapata mpinzani ambaye tunamudu. Kwanza tunamheshimu. Kimsingi katika mpira wa miguu kinachotakiwa kwanza huwa ni kumheshimu mwenzako. Inapoitwa timu manake kuna maandalizi. Al Masry sio kwamba ni wabovu, hapana. Tunaweza tukaangalia namna ambavyo walimaliza kwenye kundi lao wakiwa nafasi ya pili, tukaangana na aina ya timu ambazo alikuwa nazo kwenye kundi moja. Simba alimaliza akiwa namba moja, na tunaweza tukatazamia kwamba alikuwa namba moja, lakini pia alikuwa anapata ugumu gani katika kupata matokeo. Kwa hiyo Al Masry kama Al Masry, nikimtazama namna anavyocheza kwenye ligi yake, kwanza tukiangalia kwenye ligi ya Egypt, yeye anashika nafasi ya nne akiwa na pointi 23, akiwa nyuma ya Zamalek mwenye pointi 27. Kwenye michezo ambayo amecheza michezo 14, kafunga magoli 23, kafungwa magoli 7. Na nikirejea kwa timu yangu ya Simba, kwa michezo 19 ambayo amecheza, unaweza kuangalia timu yangu imeimarika kuanzia kwenye forward na mabeki. Nikiangalia jana tulicheza na Namungo, tumetimiza clean sheet 16. Si kitu kidogo, si kitu rahisi. Unaweza kuangalia namna ambavyo msimu uliopita golikipa bora nani huyu Ley Matampi wa Coastal Union alichukua nani golikipa bora akiwa na clean sheet 14, lakini kwa msimu huu ukiangalia golikipa wa Simba tayari ameshavuka zile clean sheet za golikipa aliyepita. Kwa hiyo nikimtazama Simba amecheza mechi 19, kafunga magoli 41, kafungwa magoli 6. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba inafunga magoli mengi, lakini pia safu ya ulinzi inacheza kwa nidhamu, imefungwa magoli machache. Nafikiri ukiangalia katika timu zinazocheza NBC Premier League hapa Tanzania, inaweza ikawa ni timu ambayo imefungwa magoli machache kuliko timu zingine, lakini pia ikawa ni timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu nyingine, ukiondoa aliyeko namba moja Yanga, japo yuko mbele kwa michezo na michezo 20 ana pointi 52. Simba yuko namba 2 ana pointi 50, lakini amefunga magoli 41, kafungwa magoli 6. Kwa hiyo ukiangalia baadhi ya takwimu zinaweza zikakupa utofauti wa Al Masry na Simba. Simba kama Simba tunaweza tukasema kwamba amepata kibonde kulingana na takwimu alizonazo, lakini kimsingi hatuwabezi, wale ni timu bora kwa sababu wametoka katika hatua ya makundi, wamefuzu wakashika namba 2. Yaani kushika kwao namba 2 kwenye kundi lao hakumaanishi ni wabovu, hapana. Na tunamshukuru Mungu tumepata mpinzani bora ambaye kimsingi sisi kama timu ndo tutaanza kujiimarika, kwa sababu tunajua kwamba klabu za Misri huwa ni nzuri katika mentality.
Unaweza ukamchukulia kwamba huyu ni simple, lakini kumbe mentality iko vizuri. Wale huwa wanausoma mchezo na wanautengeneza mchezo kulingana na mpinzani wanayekutana naye, na nafikiri hata wao wanajua leo wamepata taarifa kwamba anakutana na Simba kutoka Tanzania, na wanajua na wanafahamu ni aina gani ya timu ambao wamekutana nayo. Kwao lazima na wao watajiandaa kulingana na mechi, kulingana na timu namna wanavyoifahamu kwenye huu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ukizungumza timu ambazo zinafanya vizuri kwenye mashindano ya ndani na mashindano ya kimataifa ni Simba Sport Club. Kwa hiyo Al Masry wanajua kwamba wanakutana na nani, na mwalimu lazima atengeneze homework nzuri ambayo itamfanya aelewe kwamba hii timu ya Simba apambane nayo vipi. Pia nikizungumzia kwa upande wa Simba, Mwalimu Fadlu ninaweza nikasema kwamba ni genius wa kusoma mchezo. Najua baada ya kupata taarifa tayari alishaanza kufanya analysis kwenye kikosi chake kwamba anawakabili vipi Al Masry, japo najua kwa utaalamu wake hawezi akawabeza Al Masry. Ligi ya Misri unajua sio ligi mbaya, ni ligi bora. Ukizungumza ligi ambazo ni bora Afrika, nafikiri ya kwanza ni Misri. Yaani ukiwaondoa hata hao Al Masry utawakuta wapo El Malaki wale. Nikiangalia kwamba kwa mechi iliyopita aliyocheza Jumatatu, huyu Al Masry alipoteza goli moja akiwa ugenini, na aina ya timu iliyomfunga sio kwamba ina consistency mbaya, hapana, ina consistency nzuri. Kwa ligi yao ni bora kulingana na timu au kulingana na uwekezaji wa klabu. Ukizungumzia Zamalek, Piramidi, ukizungumzia hawa Al Ittihad Tanger, ukiwazungumza hawa Al Ahly, yani zile tunaweza tukasema kwamba zinawekeza sana tofauti na klabu zetu. Klabu zetu zimepata ubora kulingana na namna ambavyo viongozi pamoja na benchi la ufundi wameanza kufahamu nini umuhimu wa mashindano ya ndani na mashindano makubwa. Huwezi ukapata nafasi ya kuwa mzuri kimataifa kama kwenye ligi yako ufanye vizuri. Ni lazima uanzie kwenye ligi yako, ucheze vizuri, uonekane ni bora, then ukajipange kupambana na wakubwa. Kwa hiyo nikiangalia ushindani uliopo kwenye ligi ya Misri ni mkubwa kuliko ushindani uliopo kwenye ligi ya NBC. Ukiangalia kwenye ligi yetu ya Tanzania kwa maana NBC, ukimaliza mechi dhidi ya Yanga, dhidi ya hawa nani hawa Azam, kidogo hawa nani Big Star wanakuja, lakini unapocheza na mtani wako Simba inakuwa kama vile yani umemaliza biashara. Tunaona watu wanalalamika sana kuhusu marefari, watu wanalalamika sana kuhusu timu kupanga matokeo. Yani hivyo ni vitu ambavyo huwezi ukavikuta kwenye ligi ya Misri au ligi zingine tofauti na hapa Tanzania. Kwa huu mwitikio wa watu kulalamika mara marefari, mara si timu zinapanga matokeo, yani unatufanya tushindwe kujipambanua, kwa sababu ukiangalia Jumatatu huyu Al Masry amefungwa goli moja akiwa ugenini, na wengi tunapitia kwenye media, hatujawahi kusikia viongozi wa Al Masry wanalalamika kwamba labda wamehujumiwa, wamefanyeje na nini. Hivyo vitu huwezi ukavikuta. Kwa hiyo ligi yetu kweli unaweza ukaipambanisha na ligi ya Misri, lakini sio kwa kiasi ambacho sisi wana michezo tunafahamu. Ile ni ligi bora Afrika, hadi Ulaya wanajua. Wale wana uwezo wa kumchukua mshambuliaji kutoka Ulaya wakamleta pale Misri. Waliwahi kufanya hivyo hawa Al Ahly walimchukua kutoka Dortmund wakamleta hapa akacheza vizuri na watu tukaona. Kwao ni aina ya ligi ambayo imeimarika, imeboreka, tofauti na ligi yetu ambayo kimsingi naweza nikasema tukiwa kama viongozi wa michezo au wadau wa michezo tuna kila haja ya kujifunza kutoka kwa watu wa Misri ambao kimsingi wamewekeza kwenye ligi ile na ligi inafanya vizuri. Kwanza ni kucheza na game plan ya winning. Unajua unapoenda kucheza na game plan ya kuwini, ile inakupa motisha ya namna wewe unaweza kujipanga kutoka kwenye mechi yako ya ugenini na kurudi kwenye mechi yako ya nyumbani. Ambacho mimi kimsingi naona ambacho angekifanya Mwalimu Fadlu ni kuhakikisha wachezaji wake anawajenga kisaikolojia kwenda kupambana na aina ya timu ambayo kwamba ni shindani. Ajue kwamba sio lele mama, tunaenda kucheza na mpinzani mkubwa ambaye kimsingi ameimarika, ameboreka, amefuzu kutoka kwenye kundi gumu, Amemaliza nafasi ya pili hiyo, yani hicho sio kigezo cha kusema kwamba unaweza ukamchukua kama lele mama. Hapana, ajipange, awaandae wachezaji wake kisaikolojia, wakiwa na maana kwamba wamebeba bendera ya nchi, wanapambania nchi, wanapambania nafasi ya klabu, ili mwisho wa siku ile nafasi ambayo huwa tunaiwaza kwamba tungepata nafasi ya kufika nusu fainali au fainali, basi tutimize malengo kama viongozi, kama mashabiki. Pia mwalimu ahakikishe anawashirikisha pia wadau pale ambapo anaona kwamba kimsingi hapawezi pakaenda vizuri. Benchi la fundi lipo, afikishe maoni pale na wao watajua kwamba wanafanyeje ili tuweze kupata ushindi tukiwa ugenini. Tukiwa ugenini tunapopata ushindi, tunaporudi nyumbani tunacheza na vitu viwili. Yaani kuna home advantage afu tuna ushindi mkononi. Kwa unakuta game inakuwa sio ya pressure.
Mashabiki, mnaona mna nafasi gani kuelekea kwenye huo mchezo ili kuhakikisha kwamba timu yenu inafanya vizuri kwenye robo finali?
Kwanza tukiwa kama wadau na mashabiki wa mpira, tuna kila sababu ya kuisapoti timu yetu ili iweze kupata ushindi. Na kwa hili wana Simba ni wapongeze, huwa hatuko nyuma, huwa tuko bega kwa bega na klabu yetu kupambana ni namna gani inapata ushindi. Tunajua thamani ya mchezaji namba 12 uwanjani. Hilo sina shaka na mashabiki wa Simba. Kikubwa tu tuombee timu yetu isipate majeraha ya hapa na pale. Tukutane Al Masry tukiwa tumekamilika kabisa kila idara. Yaani Mungu aepushe injury za wachezaji. Yani tusije tukakutana Al Masry labda tuna pengo la beki fulani au forward fulani au kiungo fulani. Kwa support tupo kwa ajili ya kusapoti timu yetu, tupo kwa ajili ya kupambania timu yetu, na tutajitokeza kwenda Misri kuangalia mechi hiyo, na pia tukirudi kwa Mkapa tunajua lazima tutaujaza uwanja asubuhi mapema. Kwa kikubwa tumombe Mungu tu ayaepushe majeraha ya wachezaji, asiwepo mchezaji wa kupata majeraha, ili tunapokutana Al Masry basi tuwe tumekamilika kila idara, tuweze kupambana. Na anajua wachezaji wetu wanajua wana deni gani kwetu sisi mashabiki, wanajua wana deni ya kutufikisha nusu fainali, wana deni ya kutufikisha fainali, na pia wanaweza pia wakatuletea ndoa hapa, ikawa ni historia kubwa ambayo imeshawahi kufanyika huko nyuma, japo tulipoteza fainali ya miaka ya 90 huko. Kwa hiyo tuna kila sababu wetu ili tuweze kupata ushindi kwa mechi ya ugenini.
Unaiona nusu fainali kulingana na mpinzani ambaye mmempata?
Kimsingi nikiwa kama shabiki wa Simba naiona kabisa nusu fainali inakuja. Kwa sana na advantage ya kuanzia ugenini, nikirudi narudi kwa Mkapa. Na najua na wao pia wanafahamu kwa Mkapa kutoka huwa ni ngumu, japo tunahitaji kujiangalia zaidi, kwa sababu tumekuwa tukifanya makosa ambayo kimsingi yanakuwa yanatugharimu. Yaani tunatumia muda mkubwa kuyasawazisha hayo makosa. Kwa ni mambo ambayo mwalimu anatakiwa yafanyie kazi. Tunapokuwa ugenini saa tucheze, tupate ushindi, tupate sare, kwetu sisi itakuwa advantage. Tunaporudi nyumbani, yale makosa madogo madogo ambayo huwa yanatufanya tutumie muda mkubwa sana kuya crash, basi ajaribu kuyapunguza. Na hii nafikiri tunaweza kuangalia hata mechi ya jana, ile mipira ambayo ilikuwa inatufanya kwamba basi tutumie muda mkubwa kuya crash yale makosa. Kwa jana matukio kama haya kutokea. Kwa hiyo nafikiri mwalimu alishaangalia wapi alikuwa anakosea au mchezaji alikuwa anakosea. Najua tayari alishafanya analysis na nini. Nafikiri mechi inayofuata tukienda huko ugenini ya kimataifa tutafanya vizuri, na tuhakikishie tu mashabiki wenzangu kwamba msimu huu tunafanya makubwa kulingana na namna ambavyo timu yetu imeimarika. Timu yetu ni moja ya timu ambayo ni moja ya timu ambazo zimefunga magoli mengi na pia imefungwa magoli machache. Kwa hiyo hili linaweza likanipa hamasa kwamba hata tukienda kule hatuwezi tukafungwa zaidi ya magoli mawili, na imani kabisa, kwa sababu takwimu zinaonesha kwa miaka hii mitatu mfululizo tumepunguza kule kufungwa magoli mengi. Tofauti na zamani tunafungwa goli 5 na Vita, tunafungwa goli 5 na nani Al Ahly. Tumejaribu kupunguza makosa hayo. Kwa hiyo na imani kwa aina ya timu tunaenda kukutana nayo nusu finali, naiona kabisa. Naiona kabisa. I swear tutarudi kufanya press hapa, nitakuwa na kitu cha kuzungumza. Leo ni tarehe 20.
Nitakumbuka kwamba bwana tulifanya press nikakwambia nusu fainali naiona.